Hayo nimenena kutoka kwa neno lako, na hata yale nitaongezea. Baba Mungu wa Israeli, tuyapokee, tuyashike, tuyatimize na tuyatende. Wache yakawe kwa ukuu na kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Naomba ufungue nami kitabu hicho cha First Samuel, kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15. Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 15. Pia naogopa kuvaa hii isinibebe kwa muda mwingi. Pia nikiwa hivyo nikichoka nitajua masaa inaenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15, mlango wa 15 kuanzia mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 11. Kichwa cha neno letu kikiwa ni wasted opportunity, nyakati zilizoharibiwa. Amen.
Amen.
Praise God. Praise God again. I read the book of 1 Samuel 15 from verse 11. 11. I repent that I have made Saul king, for he has turned back from following me and has not performed my commandments. And Samuel was angry and he cried to the Lord at night. 12. And Samuel rose early to meet Saul in the morning, and it was told Samuel, Saul came to Carmel, and behold, he set up a monument for himself, and turned and passed on, and went down to Gilgal. 13. And Samuel came to Saul, and Saul said to him, Blessed be you, to the Lord I have performed the commandment of the Lord. And Samuel said, What then is this bleating of the sheep in my ears, and the lowing of the oxen, which I hear? 15. Saul said, They have brought them from the Amalekites, for the people spared the best of the sheep of the oxen to sacrifice them to the Lord your God, and the rest we have utterly destroyed. Then Samuel said to Saul, Stop, I will not do what the Lord has said to you this night. 16. And day on. 17. Samuel said, Though you have been in your own eyes, are you not the head of the tribes of Israel? And the Lord anointed you the king over Israel. And the Lord sent you on a mission and said, Go utterly destroy the sinners, the Amalekites, and fight against them until they are consumed. Why then did you not obey the voice of the Lord? Why did you swoop on the spoil and do what was evil in the sight of the Lord? That's what of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunaongezea tu neno kiasi. Amen. Ama himizo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili kichwa chake ni nyakati zilizoharibiwa. Amen. Ama wasted opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika kila maisha ya mwanadamu kuna nyakati zilizoharibika na kuna nyakati zilizo za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunapata neno hili kutoka kwa kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari huo wa 11 kuendelea. Neno lake Bwana linasema ama mstari wa 10, acha nianzie wa 10. Kisha neno la Bwana likanijia Samueli kusema. Amen. Ninarudia. Kisha neno la Bwana likamjia Samueli kusema, ninasikitika kwamba Nimefanya Sauli kuwa mfalme. Mimi na kutimiza maagizo yangu. Na mimi na nitarudia. Amen. Mstari wa 10. Kisha neno la Bwana likamjia Samueli kusema, ninasikitika kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme kwa sababu ameacha kunifuata mimi na kutimiza maagizo yangu. Samueli akafadhaika, naye akamulilia Bwana usiku ule wote. Asubuhi na mapema Samueli akaamuka kwenda kukutana na Sauli. Asubuhi na mapema Samueli akaamuka kwenda kukutana na Sauli, lakini akaambiwa Sauli amekwenda Karmeli, huko amesimamisha mnara kwa heshima yake mwenyewe, naye ameendelea na kuteremkia Gilgali. Samueli alipofikia Sauli akamwambia, Bwana akubariki, nimetimiza yale Bwana aliniagiza. Lakini Samueli akasema, ni nini basi huu mlio wa kondoo masikioni mwangu? Huu mlio wa ng'ombe unaosikika ni kitu gani? Sauli akamjibu, askari wameleta kutoka kwa Waamaleki waliwaacha wale kondoo na ng'ombe wazuri ili kutoa dhabihu kwa Bwana Mungu wako, lakini tuliwaangamiza kabisa wengine wote. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana Yesu abariki neno lake. Ninataka kuzungumzia nyakati zilizoharibika. Ama Roho wa Bwana atusaidie kuzungumza kuhusu nyakati zilizoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposikia neno hili linatutia nguvu sana, kwa sababu tumesikia ya kwamba Samueli mtumishi wa Mungu, Bwana akamjia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamjia wakati Sauli alikuwa anatenda maasi, wakati Sauli alikuwa anamkosea Bwana. Na ukumbuke Sauli alikuwa mfalme. Sauli hakuwa mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtu mwenye mamlaka, alikuwa mtu mwenye uwezo, alikuwa mtu ameheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alichokuwa akikifanya, alikuwa anafanya machukizo na yale sio makusudio ya Mwenyezi Mungu. Alifanywa kuwa mfalme atende makusudi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna jambo ninataka ushike. Wewe Bwana alikuumba na makusudio yake. Hakukuumba ujitawale. Hakukuumba ujifanye jinsi unavyojifanya. Hakukuumba uwe na kiburi jinsi unavyo kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nazungumzia nyakati zilizopotea ama ulizozipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Sauli. Mwenyezi Mungu akamteua, akamchagua katika watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyika mfalme wa wana wa Israeli. Akafanyika mtu mashuhuri, akafanyika kiongozi wa watu wa Mungu. Akisema tuue, tunaua. Akisema tufufue, tunafufua. Akisema tusamehe, tunasamehe. Akawa na opportunity mzuri, nyakati nzuri ya Mwenyezi Mungu. Akawa na neema na kibali kikubwa. Lakini jinsi tunaposikia wakati alipewa kile kibali, Bwana Yesu asifiwe, hakukitumia kwa malengo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipoteza lengo la Mwenyezi Mungu kumteua ama kumweka kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana alimuweka kiongozi aongoze watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya imani, kwa njia ya haki, kwa njia ya ukweli, kwa njia ya kuokoa Israeli, kwa njia ya kupigania Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alienda vice versa.
Akaharibu ile nyakati Mwenyezi Mungu alimpea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ya kwamba kwa sababu ya matendo yake machafu na maovu, Bwana alitumana kwa mtumishi wake Samueli, akamwambia, enenda uambie Sauli, enenda uniambilie Sauli ya kwamba mambo haya anafanya yananichukiza. Bwana Yesu asifiwe. Naye Sauli akapiga hatua, akaenda mpaka akaambiwa yuko tayari, yuko vitani. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika kama kawaida, akambariki na akanena naye, akamwambia jinsi Bwana amemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kando na hayo yote, alikuwa hata ameshatenda maasi na maovu mengi, kwa sababu Samueli akiwa hapo akaanza kusikia milio ya ng'ombe, milio ya mbuzi, milio ya yani haifai. Akamuuliza, ni ya nini hiyo ninaisikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu ninataka nisaidie mtu. Kuna nyakati za kubarikiwa kwako, kuna nyakati za kuanguka kwako. Bwana Yesu asifiwe. So ni wewe uchague nyakati za kubarikiwa na za kuendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alipewa nyakati za kuinuliwa, lakini nyakati hizo akazifanya kuwa nyakati za kuanguka kwake, za kutengana na Mungu wake, ili hali Bwana hilo halikuwa lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mahali hapa Bwana amewabariki kwa sababu ya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mahali hapa wamepewa kwa sababu ya madhabahu haya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akajua mimi nitabariki mtu huyu kwa sababu akiwa navyo madhabahu yangu hayatalia, madhabahu yangu hayatateseka, madhabahu yangu hayatahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala yake watu wamebadilisha malengo ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokubariki, anapokupatia, wakati Mungu anahitaji, wakati kazi ya Bwana inaanguka, wajitafutia vita na nani? Unajididimisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo alivyofanya nani? Sauli. Alipewa mamlaka kuongoza taifa, ufanye nini? Kila kitu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa mamlaka mazuri, lakini mamlaka yale aliyatumia vibaya. Kuna mtu anaitwa Mfalme Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Nebukadneza pia alipewa mamlaka yale. Mungu akampa mamlaka ya kuongoza watoto wake na kutenda haki na kutenda wema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati waliona wana power, wana uwezo, wana nguvu, wanaweza kuliko wengine, wakatumia mamlaka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza mfalme, Biblia inasema Mungu alikasirika pia na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kujiongoza kwake, kwa sababu ya kupoteza opportunity ile Mungu amempea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa hiyo nafasi ama nyakati hizo ya kwamba asaidie mji wa Israeli, ya kwamba aongoze mji wa Israeli, ya kwamba asaidie wana wa Israeli, ya kwamba wafundishe, ya kwamba wafanyishe haki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini badala yake walibadilisha haki ya Mwenyezi Mungu ikawa ni kutoka kwa mioyo yao, wafanye wao jinsi wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Wafanye vile wao wanakusudia, wafanye vile wao wanajua, wafanye vile wao mioyo yao inawaambia, ile hali kuna Samueli. Bwana Yesu asifiwe, aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Enda uambie Sauli, ninachukizwa, yani hata alitumia wadi mzuri sana, yani ninajuta, ninajuta mimi Mwenyezi Mungu, ninajuta mimi Mwenyezi Mungu kumteua Sauli kuwa kiongozi wa wana wangu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hii maneno. Yaani Bwana akaregret, Bwana akajuta, nilifanya makosa gani? Niliteresia wapi mimi Mungu?
Hii ni sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akaregret, mimi Mwenyezi Mungu ninajuta kumfanya Sauli kuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona majuto ya Mungu ni kwa sababu ya kutotii kwa Sauli, ni kwa sababu ya kutotenda haki, ni kwa sababu ya kutosikia neno la Bwana, ni kwa sababu ya kutoendelea na jinsi Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza naye ikawa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akajuta. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya watu hawa haji, nimewapa mamlaka, nimewapa heshima, nimewapa vitu vyote, kila uwezo na kila hali. Bwana akajuta, Bwana akaregret. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya nini? Nebukadneza. Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza akaondolewa ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa haraka sasa kuingia kwa vitabu, lakini nishike tu. Amen. Nebukadneza mfalme aliyekuwa na nguvu, mamlaka yote, vitu vyote na uweza wote, akaondolewa hali ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Akafanywa kama mwenda wazimu. Yaani akafanywa kama chokora. Mtu ana kwake na ana lake. Bwana Yesu asifiwe. Akili ikaondolewa, mpaka akili ya mfalme ikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alimnyang'anya kila kitu mpaka akili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akaenda msituni miaka 7. Manyoya yalisimamia kwa mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Makucha sikamea refu. Bwana Yesu asifiwe. Akakaa kabisa mtu aliyeachwa, mtu aliyekuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sauli naye Bwana akajuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninasikitika kumteua Sauli kuwa kiongozi wa wana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unashika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akateremuka akaenda akamwambia. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ninataka kuzungumzia mahali hapa. Usifanye Bwana akiwa mbinguni akasikitika. Bwana Yesu asifiwe. Kukufanya wewe kiongozi wa kanisa hili, kukufanya wewe mbarikiwa katika watu wote wanatafuta, kukufanya wewe kuwa na neema hiyo amekupea katika mji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana akisikitika, Bwana akiregret, Bwana akiona uasi wako, mambo yako yataharibika. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mambo yako yatabaki. Kumbuka akili inaweza ondolewa, unaweza fanya mwenda wazimu, uishi msituni na wanyama kama Nebukadneza mfalme alifanya. Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahubiri Injili ujisikie. Mungu akiwa amekubariki, Bwana Yesu asifiwe, timiza ahadi katika baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa amekuokoa, timiza ahadi katika wokovu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa amekupanda mahali, timiza kulingana na jinsi ya mahali hapo umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaongezea werevu wako, unajikosanisha na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Wakati unaanza kuona wewe ndio unajua, wakati unaanza kujiongezea fikira zako, wakati unaona unajijenga vile wewe utaona. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unakosana na Mungu wako. Na hiyo ndio maana akatuma Sauli, na hiyo ndio maana amenituma kwako leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sauli akatumwa na mimi leo nikatumwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ulivyo, vipawa umepewa, cha uimbaji, cha baraka, cha makofi, cha kuruka, cha kubariki, yani cha utafsiri, yani jinsi Mwenyezi Mungu amekufanya, tenda kwa makusudio ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanabarikiwa mpaka kiburi kinawainua, wanataka kutawala madhabahu, wanataka kutawala Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mambo inafanyanga watu mwisho wanamaliza vibaya. Mtu akiinuliwa, Akibarikiwa na kagari mzuri na kanyumba mzuri na tupesa twingi na tunguo tuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukitaka kujua mtu ameanza kuonekana, macho ya Mungu imeanza kumwangalia, utaona mavazi yake. Unaanzianga hapo. Yesu asifiwe. Kabla anunue gari, utaanza kuona alikuwa anakujia longi moja. Bwana Yesu asifiwe. Ama alikuwa anakujia dress moja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuanga hana kakoti, saa hii anaweza vaa kakoti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanzianga hapo, anapima ule mtu, anampea tu passion. Sisi tunaanza kuona hii na ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ameonekana. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anaanza kuangalia, wakati nimebariki mtu huyu kwa hizi baraka, kwa hii kazi, ametenda nini laweza kunigusa moyo wangu? Ni mtiifu? Ni mtu wa sacrifice? Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu wa kujitoa? Ama yani malengo ya kumbariki ya Mwenyezi Mungu ni yapi? Na malengo ya mtu huyu kutenda ni yapi? Kwa sababu watu wakianza kujiongoza, Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia hata wakati Sauli alitafutwa, alikuwa bado vitani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa amekaa chini, alikuwa anafikiri anatenda wema, ameenda vitani kupigania wana wa Israeli, na kumbe ni kuwapokonya na kuwanyang'anya, ni kuwatesa na kuwadhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani alipatikana wapi? Si alipatikana vitani? Hakuwa kwa nyumba, alikuwa anapigana, lakini kupigana kwake kulimtukuza Bwana. Na Bwana si alimteua hapiganie wana wa Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike mambo haya. Bwana alimteua apiganie watu wa Israeli, na Bwana alichukizwa na jinsi anawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna jambo unaweza kuwa unatenda, unafikiri unamfurahisha Mungu, na kumbe jambo hilo ni kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe jambo hilo ni kinyume cha jinsi Bwana anahitaji, kwa jinsi neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio unasikia kwa kila jambo, nataka kila mmoja aelewe, katika kila jambo, katika kila hali, Mungu akikupea leo na anyime ule, Mungu akikupea kesho na anyime mwingine, anakuanga na sababu, anakuanga na malengo, anakuanga na matumainio ya kwamba kwa mtu huyu wangu sita regret. Bwana Yesu asifiwe. Sita regret tena kwa sababu ya kiburi cha mtu huyu, kwa sababu ya kutotii na kutotenda kwa mtu huyu. So ninaomba kanisa, jiangalie leo. Waweza kuwa wewe si nabii, waweza kuwa wewe si mchungaji, waweza kuwa una cheo kanisani, lakini kunacho kitu cha Bwana ameweka ndani yako. Amen. Una kitu cha Bwana kile amekukabidhi wewe, na hajapea jirani yule mmekaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni uimbaji, wengine ni utiifu, wengine ni heshima. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni kibali cha kutenda haki, moyo mkunjufu, mtu asiye mchoyo. Unajua kuna watu wachoyo kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi kwa kanisa hii, hata wakati tuko wahitaji tu, si hata kwa mambo yangu. Kwa mambo yangu saa zingine kurusha tu jiwe. Lakini kuna watu kwa kanisa hii ninajuanga huyu hata tufanye nini, muende juu muende chini. Ile tuliambiwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu abadili za kwake si za kushikwa. Lakini kuna kitu moja huwa naambia watu na sipendi mniongope. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nikikwambia fanya jambo fulani, Bwana amenionyesha. Mimi ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kamoja nikwambie, usijificha kwa macho ya Bwana. Utende usitende, Bwana anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata mimi ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Sio sasa kuingia hiyo saidi mtaanza kutoroka muende kwenye pesa yenu haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kifupi ninasema ya kwamba unaweza torokea Catholic huko pesa ionekanagi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. So ile kitu iko ninaweza kusaidia wewe ni ya kwamba angalia jinsi ulivyo. Angalia mahali jana ulisimamia na mahali leo umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nyakati hizo mbili, utaona mabadiliko ya Bwana. Aidha wewe ulikuwa kama Sauli, vitu vyako vikaondolewa, ukarudishwa mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe. Ama ulikuwa chini, Mungu akakuonekania jinsi alionekania Sauli, akamfanya nini? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuwa kiburi. Amen. Vitu vyako vikaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukawa mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mtiifu, mtu asiyo lose chochote mbele ya Mwenyezi Mungu kama Job. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja nampenda anaitwa Job. Alijua yeye vitu vyote alivyo navyo ni mali ya Bwana. Uzima na uhai aliyebeba ni mali ya Bwana. Baraka alizo nazo. Na nataka nikuambie nyakati hizo hakukuwa na tajiri kama Ayubu. Jamaa alibarikiwa na watoto 12. Bwana Yesu asifiwe. Anafikiri kuwa na watoto hiyo 12 ni mchezo. Alikuwa 12 ama 10? 12. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri jamaa apewe watoto wa kike na wa kiume 12? Na wewe ndio uongezea kapili, lazima tuombe hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio upate mtoto wa pili lazima mchungaji aombe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukicheza hutazaa. Hutazaa, utakaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yobu yeye alikuwa anatuanga tu watoto, anatuanga watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akawa na watoto tu yaani 12, wa kiume na wa kike. Jamaa alikuwa na vitu vyote mwanadamu angehitaji duniani. Biblia inasema katika mlima kulikuwa na mang'ombe, mapunda, makondoo, mangamia, mambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mali yote, kwa sababu akiwa na ngamia, mbai enzi hizo ngamia ndio ilikuwa ngari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa mtu wa Ministry of Transport. Bwana Yesu asifiwe. Juu siku hizi hakukuwa na magari. Watu walikuwa wanatembelea ngamia. Ukitaka kuenda unaendea ngamia kwa nani? Kwa Job. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kingine inaitanga haji. Hii manyoya ya mbuzi. Siku hizo hakukuwa na mambo mingi ya kutengeneza mavazi. Ilikuwa tu ni njia moja, ni ngozi ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na kondoo za Job ndio zilikuwa zinachumwa, zinatengeneza. Kwa hivyo alikuwa na nini na nini na textile. Wala kile mtu alikuwa na makabuni ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu vyote alikuwa navyo. Hii mavazi mnavaa, yani ilikuwa inaitwa Job Textile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juu enzi hizo mavazi ilikuwa inatoka kwa nini? Kwa wool ya kondoo. Na alikuwa nazo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufanyiwa kazi mapunda zote ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda wanaleta city council ya Yobu inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zote zile zinatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja na lengo nataka nikuambie, kando na vitu hivyo vyote, yani tofauti ya Job na tofauti ya Sauli na tofauti ya Nebukadneza, wafalme hawa ni moja. Job alijiamini, Bwana amenibariki na malengo. Amen. Bwana amenigundua, amenitambua kama mwanae. Vitu hivi si vyangu, mali hii yote siyo yangu, hata ingawa sitateseka nikiwa naye, ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wangu, maisha yangu ni maisha ya Bwana. Job alijiamini, lakini Sauli, Nebukadneza walijibadilisha kwa mawazo yao ya kwamba ni sisi, ni kwa nguvu yetu, ni kwa ujanja wetu, hatulali usiku, tunachapa kazi, tunafanya mambo mengi. Sasa hii tutafanya vile tunataka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona wakati wa kujaribiwa, kwa sababu wakati wa kujaribiwa uko kwa kila mmoja. Haujashinda mtihani. Kuna siku utajaribiwa. Kuna siku hiyo pesa itaisha. Kuna siku mzee atakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku jirani hawatakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile hamjaelewa. Yaani kuna nyakati za mambo yote. Yaani huwa tu ni kama unachukiwa for nothing tu. Yeah? Na Mungu anataka kujaribu moyo wako. Wakikuchukia wewe utafanya namna gani? Wakikusengenya, wakikusema utafanya namna gani? Hizi nyakati zipo. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani waachiwe tu wasikupende. Waachiwe tu wasikupende wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaanza kupayuka huku, unakimbia kwa waganga, unakimbia kwa manabii, unawaombea mabaya, unanena vile unanena. Hujui ni nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuwapenda hao wanakuchukia. Hivyo ndio Biblia inasema. Lakini badala yake tunaanzanga kurushiana maneno. Ninashangaanga na mtu huyo. Mtu huyo ako hivi na ako vile. Yaani unakuwa tu Nebukadneza. Unakuwa tu Sauli kabisa ukiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Jobu alivumilia. Wakati upepo ulikuja, ukaua watoto wake. Yeye hakusema Mungu ni mbaya. Hakuuliza Mungu wewe unaishi kweli. Hakuuliza Mungu ulinipea uninyang'anye. Hakuambia Mungu na mimi nichukue. Vile ulilia kwa mazishi ya mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapo wameshalia kwa mazishi ya mjomba. Hata si baba yao real, hata sio dada yao. Mungu, ungeacha tu mjomba, ndio macho ya hii boma. Nani alikuambia? Bwana Yesu asifiwe. Si watu wako tu hapo. Sasa mimi nitakuwa wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa umechukua macho ya boma, umechukua macho ya boma. Unaona hata kama unalia, Mungu anamaliza hiyo boma kabisa. Juu yeye ndio macho ya hiyo boma. Ni Mwenyezi Mungu. Lakini watu, mimi nitafanya nini? Mtu anasahau. Hata kama mzee amekufa ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mimi ni mume wa wajane. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mama analia sasa, Mungu umeninyang'anya mume, wewe sio Mungu mzuri. Pastor mwingine aliniambia atakosana na Mungu
Hey.
kama mtoto wake hatarudi nyumbani. Alikuwa amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakosana na huyu Mungu, nitakosana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikashindwa siku hizi. Yaani badala ya majobu kuwa wengi, Manebukadneza, Masauli ndio wengi katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia mtoto wangu kama amebebwa na maji nitakosana na Mungu. Na kusema kweli tangu anene hiyo word, mtoto alirudi, lakini ni ovyo kabisa. Alitoka kwa imani, ameteguka kwa maisha yake. Yaani ni kitu tu cha kusimangwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. So kuna wadi unaweza siongea ukamkejeli Mungu, akajuta ni kwa nini alikupea kitu hicho, akajuta kwa nini alikuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia na alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mtoto wangu nasikia kwa maji imebeba watu Dandora. Hiyo mvua I think ilikuwa last year. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wangu hajakuja jana na juzi na alikuwa huko. Kwa hiyo mawazo yake ilikuwa amebebwa na maji. Lakini jambo moja na kuhakikishia mchungaji, nitakosana na huyu Mungu. Na unajua alikuwa mchungaji wetu hapa. Nitakosana na huyo Mungu. Nitakosana na Mungu. Mimi nikamwangalia huyu anakosana na Mungu, si ana mamlaka mingi. Mimi nikajiweka mbali. Kwa sababu sasa mtu ana uwezo wa kukosana na Mungu. Sio utakaaje karibu na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikamuona kitofauti. Amen. Na nikakaa mbali. Nikamwambia mtoto atarudi. Jioni hiyo mtoto akarudi. Sikumuuliza bado mna marafiki na Mungu ama mmekosana. Lakini nataka nikuambie kuanzia hapo. Hiyo ndio ilikuwa siku yake na mimi ya mwisho kujitanisha na hii madhabahu. Hatukukosana. Mungu alimsimanga, alimfanya kitu cha kusimangwa. Kwa sababu Mungu si wa kuambiliwa na mwanadamu. Mungu si wa kupangwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Omba tu Mwenyezi Mungu, ninakuomba, hata ingawa ni kwa sababu ya dhambi yangu, nisamee tu na urejeshe mtoto. Ombi langu nirejeshe, nisamee dhambi zangu, nirejeshe baba yangu. Lakini baba, ninafunga, naenda mlimani siku 3, na kama utatenda nitajua uko pamoja na mimi, na kama utatenda nitajua uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani sasa? Sauli, Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema ujiangalie, ujipime. Bwana Yesu asifiwe. Juu hapa kuna watu watamaliza vibaya. Watamaliza vibaya. Na wacha nikwambie, Biblia imesema tumeona mpanda farasi ameshuka, anatembea na miguu yake, naye aliyetembea na miguu amepanda farasi. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili nao wakasema mpanda ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Wale hawakusema mshukaji upanda ngazi, walisahau hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini walisema mpanda ngazi. Sasa wakuongezea, wangetafsiri tena. Naye Bwana nyinyi Waswahili. Bwana Yesu asifiwe. So najaribu kuleta watu wa Mwenyezi Mungu ujielewe. Kunaye Mungu alituumba, alitupea, ametufanya na sababu. Amen. Tumtii, tumtolee, tumtimize kwa sababu yeye ni Bwana. Hiyo injili nimeihubiri kwa muda, so angalia sana. Amen. Jioji, jiangalie. Wakati unaona kiburi kinakuongoza, jirani anakudanganya. Unajua katika ufunuo wangu Mungu aliniambia kuna watu wameshawishiwa na wengine ya kwamba nyunyu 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 hiyo mshene, wakashawishika, wakaacha kutenda haki, wakaacha kutembea njia ya Kristo, wakaacha yani kutii njia za Mwenyezi Mungu, wakaanza kufuata akili na mawaidha ya wale walio pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sana. Biblia inasema Mwenyezi Mungu akaregret. Lakini Biblia tena inasema hakuregret kwa sababu ya Yobu. Hata ingawa alinyang'anywa vitu vyote, hakuna mahali Mungu aliregret kwa sababu ya nani? Ya Job. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuvumilia kwake, Biblia inasema Job akarudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda katika kitabu cha Ezekieli, kuna wakati mmoja Ezekieli alingonjeka, naye Mungu akamtumia nabii. Ukiona utumaniwi wakati unakosa, ama ukilalamika wakati unatumaniwa, wajua uko ukingoni, uko karibu kuanguka, kwa sababu Bwana alitumana kwa Ezekieli. Bwana alitumana kwa nani? Kwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe. Akinituma kwako nikuhubirie nikurudishe, unaanza kupigana na Injili. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kujua hiyo ni sauti ya Bwana, ananung'unika, anasikitika. Kwa nini ninamkosea? Kwa nini nafanya mambo haya? Yaani umetumaniwa. Wewe unataka kuniambia wakati Sauli alitumwa, alienda na ujanja kwa nani? Samueli. Alienda na ujanja kwa Sauli. Hadi ningependa kama mtu wa Mungu ubadilike. Hivyo ndio alienda kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akamwambia, "He Sauli mfalme, Bwana anasema anajuta kwa sababu ya kukufanya wewe mfalme wa wana wa Israeli." Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninatumwa kwako, mchungaji amenihubiri, anahubiri dhambi zangu, neno ni mimi tu. Kwa nini anapitianga kwa ile kona? Wewe uamini Mungu anatumananga kwa wafalme? Bwana Yesu asifiwe. Uamini Mungu anatumananga kwa mioyo michafu na migumu kama hiyo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kubadilika, si wakati wa kuanza kunung'unika, si wakati wa kujiongoza, si wakati wa kujitawala. Achia Roho wa Mungu hakutawale. Bwana Yesu asifiwe. Alipoacha Job kwa ushindi wake na kwa kumalizika kwake, Bwana alimzidishia. Amen. Hakunung'unika, usiwe ndio lilete na umechukua sawa, hata kama inamuuma. Hebu imagine watoto 12 safari moja, si ati baada ya miaka wote akifumba na kufumbua wote dakika moja. Biblia inasema upepo mkubwa ukapiga ukamaliza watoto wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule mtu alimpenda Mungu haji, alikuwa na moyo mgumu mkubwa namna gani? Hakumnung'unikia Mwenyezi Mungu, hakuambia Mungu hata mimi niue. Bwana Yesu asifiwe. Hakulialia Mungu umeniacha bure, nichukue tu. Hiyo upuzi tunalianga. Bwana Yesu asifiwe. Wake walibeba tu dakika moja. Ayubu akaletewa habari, kulikuja upepo mkali na watoto wako wote. Alipiga magoti akaabudu Mungu, akalia kwa Mungu, akamwambia Baba, mapenzi yako ifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Hawakuridhika, mwili wa Ayubu ukanguzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ule akatingizwa na magonjwa hili baada la lingine, akawa hana nguvu tena, yaani hana sura, hana umbo, yaani hawezi jifuna ya kwamba ni mtu wa maana. Alipiga tu magoti akaambia Mungu, jina lako lifanye nini? Litukuzwe tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu marafiki kama nyinyi wakaenda kwa Ayubu. Marafiki wanakuanga wangapi? Watesi wanakuanga wangapi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaenda kwa Ayubu, na mmoja wa nne ni mke wake.
Ndio.
Tukana hii Mungu ukufe tu mara moja, unamuishia haji na hii mateso yote.
Oh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwita mwanamke mji.
Mjinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marafiki Etemani, Msofari na nani? Na Bildadi, marafiki wa Ayubu
Ndio.
wakaenda wakakejeli Mungu wa Ayubu kwa sababu ya yale Mungu anapitia, Ayubu anapitia.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu hakusikizana nao.
Ndio.
Ayubu hakukubali Mungu wake adharaulike hata katika mateso yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo kama hao watatoka wapi? Sio kipimo kwa muda. Kuna wakati wa kupimwa, na kipimo chako ni chako, changu ni changu. Elewa hivyo. Sio unaanza kusema, oh, ninadhani ndugu ule ameinuliwa ndio ameniroga. Ndio hivyo ndio wanafanyanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mimi nilipimwa, wewe ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sio na nafasi yako. Na ujue katika kizazi chenu kila mmoja ana wakati wa kupimwa kwake.
Amen.
Upewe vitu vingi, upimwe ndani.
Hey.
Unyang'anywe vitu vyote, upimwe ndani.
Uh-huh.
Hiyo kaanga ukijua kuna wakati utanyimwa vitu vyote.
Ndio. Amen.
Ukae kwa hii dunia tukikuona maskini, ukisikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha vile unajifanyanga watu wananiona maskini, kwani hatujui wewe ni maskini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nashangaanga na watu sana. Mtu anatembea huko anateta, wananidharau kwa sababu mimi ni maskini. Tunajua wewe ni maskini. Na siku ya kubarikiwa kwako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kubalia wakati watu wanakuona ukiwa maskini. Ni sawa na kuomba Mwenyezi Mungu, niondolee hali hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati Yesu alipoingizwa kwa majaribu, alijua kweli hapa Baba amenifix. Bwana Yesu asifiwe. Nimewekwa mahali na Baba yangu wa mbinguni. Hakuanza kunungunika, hakuanza sijui kusema nini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuanza kukejeli Bwana ati wacha niende kwa nabii huyu, huenda ndio atanisaidia nikuwe tajiri.
Uh-huh.
Yesu alienda kwa nabii, na si walikuwa kina Isaya, walikuwa wale walitabiri kukuja kwake. Wakati wa Yesu kulikuwa na kina Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Hao walikuwa wengi hao kina Samueli, Isaya hao. Wakati wa Yesu kulikuwa na manabii. Wale walikuwa wanasema jambo na litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Kina Yohana Mbatizaji aliyembatiza, kuna mahali alienda alirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe wakati tu umewekwa kwa mtihani kidogo, kakasi kakaondolewa, ukashikiwa mahali ndio utafute uso wa Bwana. Hey, ni ule mchawi wa kwetu. Hey, ni fulani amenikanyangia. Hoi, sijui ni nini. Bwana unioni. Kwani mimi nashindwangwa? Maombi yangu inaangalia huku na ya wengine inaangalianga kule. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombangi maombi ya namna hii. Unanyenyekea kwa Bwana. Najua mambo yote yanawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kunyenyekea kwa Bwana. Ndiyo Bwana, ninajuta, ninalia kwa hali niliye ndani, lakini kwako wewe ninakuamini mambo yote yanawezekana. Ni rehemu, niokoe kwa hali hii niliye ndani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa kutii. Mungu wetu ni wa kusikia. Ikiwa shule yako umekamilisha, kwa sababu ni shule ya Mwenyezi Mungu, ikiwa umekamilisha, Bwana ataifanikisha, ataifanya kwa utukufu. Lakini ukikaa Nebukadneza, oh Mwenyezi Mungu, ninapanda mlimani, nimetoa dhabihu kwa nabii Eliya, kwa nabii Musa, kwa nabii Job, kwa nabii sijui nani. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa Bwana, nimetoa nabii kanisa, nimetoa kwa manabii kanisani, sichelewi, fungu ninatoa, sadaka ninatoa, lakini sioni haki.
Oh.
So naambiaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tenda wema, ambia Bwana, mambo yote ninajua kwako yanawezekana, lakini kunalo jambo ninajutia ndani, niokoe ndani yake.
Amen. Ndio. Amen.
Yesu akaambia baba yake, ninaomba jana, ninaomba ikiwezekana kwako, ukikubaliana nalo, wewe uliye liweka, niondolee kikombe hiki.
Ndio. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulisikia mahali Yesu alikomandi baba yake ati, Baba, mimi nimekataa kubebea wasenzi msalaba.
No. Uh-uh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali alisema? Bwana Yesu asifiwe. Juu nawahubiria leo, jioni wanafanya dhambi. Nawahubiria usiku, kesho wananikejeli. Kuna mahali Yesu alisema alinung'unika kwa Bwana, lakini aliambiaje Mungu? Baba, ninaomba ikiwa ni kwa mapenzi yako mwenyewe niondolee kikombe hiki.
Amen.
Baba hakumjibu, lakini akamuonyesha si kwa mapenzi yake akiondoa, kwa sababu alikupenda wewe na mimi zaidi ya vile anaomba.
Akiondoe. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kabeba msalaba.
Ndio.
So kuna mtu nataka, sijui kama ninafikia roho yako, ya kwamba ni wakati wa kujionji, ya kwamba ni wakati wa kujirudia, uangalie zile opportunity umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Ulibarikiwa na kazi, hautoi fungu la kumi, hautoi vile inastahili. Juu wacha nikwambie wazi, umebarikiwa. Mungu anajua ukiwa navyo, watu wake hawatalia, watu wake hawatateseka. Wekanga jambo hiyo kwa akili yako. Wakati wowote muhitaji anakufikia, ukiwa una baraka, peana. Hiyo ni shule ya Mungu. Hiyo ni shule. Mungu anajaribu ya kuonyesha 1 plus 1 is equals 2. Ukitoa moja kwa huyu, utoe ingine kwa ule, utapewa mbili. Bwana Yesu asifiwe. So ukikunjanyata tu mikono yako na roho yako na kutaka kutuonyesha vitu ni vyako. Unajua mimi najuaga nikiwa muhitaji, wewe ni mali ya Bwana na vitu vyangu viko kwako, kwa sababu Bwana ana haki ya kupeana kwa Recho. Nikiwa muhitaji, Recho anafanya nini? Anatimiza. Lakini nyinyi hamuna hiyo. Amen. Umeweka hazina ya school fees, umeweka hazina ya miaka 10 inakuja, kazi unataka kufungua next year, na kuna mtu amefungiwa nyumba. Sikatai ukiweka, kuweka hazina ni mzuri, lakini pia muhitaji akikufikia, jaribu kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kama saa hii Mwenyezi Mungu ni muhitaji ndani yetu kwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna anniversary, tunahitaji kutimiza, tunahitaji tukule, tukunywe, tubarikie madhabahu haya. Umejipangaje? Hizo ndio vitu Bwana anaangalia. Na kwa saa hii anajua baraka zangu na mahitaji haya yatimie, yako kwa fulani, yako kwa fulani, yako kwa fulani. Fulani si mhukumu, hata ingawa amejaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. So hapo ndio shida ipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu huyu Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. Napendezangwa sana kitabu hicho. Ezekieli mtu wa Mungu aling'ang'ana sana. Tunaposoma neno la mwenyewe la Ezekieli ama kitabu cha Ezekieli, neno la Bwana, tunaona ya kwamba jinsi alijing'ang'ania kujinasua. Alizaliwa katika mahangaiko, kizazi kiasi na kizazi kiovu kisio mtambua Yesu Kristo ama Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akajing'ang'ania moyo wake akajiokoa. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyika kuwa mtu wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati mmoja Ezekieli akaungua. Bwana Yesu asifiwe. Akaungua maunguo ya kukufa kwa sababu ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya jinsi alivyokuwa na muungano na Mwenyezi Mungu. Bwana alituma nabii Isaya akamwambia, enda uambie Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. Hatapona. Hata kama ananiomba afanye nini? Haponi. Nishaandaa mauti yake. Henda umujibu. Kwa sababu huenda huyo mtu wa Mungu alikuwa anashinda mlimani. Anauliza Mungu, Mungu shuka, ninakuomba unihurumie kwa magonjwa haya. Mungu akatuma Isaya akamwambia, ndio mwambie anakufa, apange nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipoambiwa hivyo, alirushia Mungu roho. Alipigana na sauti ya nabii. Alimuita wa mapepo. Alimuita wa shetani. Alimuita wa kumchekelea ama wa kumuona kwa shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipokea ule ujumbe. Biblia inasema na akaangalia ukuta. Yaani hata hakuomba hivi akiwa huru. Yaani akajificha akaangalia ukuta. Akaambia Mungu, tazama kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbusha Mungu, tazama kazi yangu. Yaani ile nimekutendea Hapa duniani.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alijua katika hali hili amewekwa, hana dosari, hana kasoro, asikizi maneno ya wanadamu, ajitumi kama mwanadamu.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yeah.
Hata ingawa ametabiriwa kukufa, hakutaka kukufa.
Ndio. Amen.
Aliambia tu Mungu, tazama matendo yangu.
Yeah. Matendo yangu.
Wakati alichukua kitabu, Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Akarudi tena Mungu kwa Isaia, akamwambia rudi ukaambia Ezekieli, nimemuongeza miaka 15.
Yeah. Ndio. Na tano. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe saa hii ukipimwa, jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Uh-huh. Amen.
Saa hii ukipimwa tu kama Hezekia, utumaniwe ujumbe ya kwamba hata usikufe, unatuma huko kwenyu ushago, hauna faida kukaa hii Nairobi.
Uh-huh. Mm-mm. Mm. Yeah.
Hiyo tu peke yake.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani atarejeshwa hapa? Mchangalie tu. Ama Mungu aachilie ile mundu.
Mm.
Unajua Biblia inasema kuna mundu.
Ndio.
Kitabu cha Revelation 14 mstari wa 14.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Revelation 14 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu atume ule malaika wa kuvuna. Si Biblia inasema kuna malaika wa kuvuna mazao ya Mwenyezi Mungu. Akiachilia leo, wacha nao, nilijua watatuletea shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akiachilia hiyo mudu saa hii ije kuvuna. Na unajua inafunanga mioyo ya watu.
Mm.
Mioyo ya watu, si mioyo ya watu, mioyo yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ukiambia watu wanaonanga ni watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia malaika na hiyo siku. Siku ndio inaitwa mudu Kiswahili. Ile kasiku, si unajua siku?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Ile inafunanga ni nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mudu mbinguni ya kufuna tushingo twa watu, turoho twa watu, turoho twa watu.
Yeah. Ndio.
Ikiachiliwa saa hii na hata uione ndio hiyo.
Yeah.
Si dada yetu amesema aliona hiyo mudu juzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mudu ya kila mtu inakuja na style.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mudu ya mtu inakuja na style.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo wakati aliita Yesu, kitabu kikafunguliwa.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akarudishwa haraka, pendua saidi ile ingine.
Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mudu ikafanya nini? Ikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe yako ikikupata leo, ikikuja leo yako, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Utaweza sasa, nitajua, tukwambie enda ujiue. Na ukiona ni mchezo unakunywa rata ndirati.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. Juu mudu yako imefika.
Imefika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wacha niulize watu, wewe vile umejiangalia hivi, saa hii ikakuja kwako inapita ndio hiyo, utaokolewa na nini? Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda wapi? Msituni kama Nebukadneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiepa kidogo utatumwa wapi? Msituni kama Nebukadneza.
Mhm.
Utakataliwa na Mungu kama Sauli.
Hey. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utafanya namna gani? Utakuwa mtu wa nani? Ushajiuliza hiyo maswali.
Mm.
Na vile wewe ni mchoyo, watu wanalala njaa ukiwa navyo.
Mhm. Ndio.
Yaani saa zingine si hata unasema tu yenyewe unalete.
Oh. Ndio.
Tunauliza tu mtu, si tunajua wenye wako na njaa, tunawapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema leteni chakula kingi kiwe cha kutosha nyumbani mwa Bwana.
Ndio. Amen.
Wewe unajua ni watu wangapi wanaingianga kwa hiyo ofisi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hutaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niambie watu, mkubali mkatae.
Eh.
Kuna wakati wa kujaribiwa, kuna wakati wa kusanywa tena.
Amen. Ndio.
Hata miti humwaga matawi kila mwaka na kila season.
Matawi. Mm.
Ule mti unakaushwa kwa maji, ule mti unaachiliwa jua kali, ule mti ung'oki na usongi mahali ulipo.
Ndio. Eh. Ulipo.
Hivyo ndio Biblia inasema tunastahili kusoma kwa miti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Hata kiangazi hije hautakauka, utamwaga matawi uone ni kama ulikufa.
Eh. Ndio. Ndio. Mhm.
Si Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umwage hiyo matawi kabisa, umwage kabisa.
Ndio.
Ukiuangalia utukuzi wala upendezi, utafikiria umekauka, lakini neema ikitosha ya Mungu, mvua ikinyesha unachipuka tena.
Amen. Mhm. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Miti ingine inakatwa. Watu wanafikiria ikishakatwa itafanya nini? Itakauka. Lakini kwa makusudi na matumaini ya Mwenyezi Mungu unachipuka tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So tusimame kwa lengo ya Mwenyezi Mungu. Tujue kile tunacho, uhai wetu, nafsi zetu, mali tulizo nazo. Sekunde ni
Ni moja.
unaweza kunyima huyu na dakika inakuja ukasiacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hii maneno na ubiri. Amen. Unaweza kukamata, sitampea, ninamchukia, sifanyi, watajua nina pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dakika ile inakuja, unaondoa.
Unaondolewa.
Sisi tunaanza kutafuta roya, tunajua mtu wetu alikuanga na tupesa, so tafuta vile tutakufikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu kuna watu wachoyo hata next of kin hawawekangi watoto wao watu wao. Naweka watu wao kule walizaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna gari moja tulisoma na Jane
Amen.
kwa barabara tu tukitoka Eldoret.
Amen.
Ilikuwa inasemaje? Eh? Mwenye hana deni ni mjinga.
Ndio.
Gari tu kwa barabara.
Ndio.
Inasema vizuri, si ndio? Inaandikwa hapo nyuma. Ati mtu mwenye hana deni duniani ni mjinga.
Ndio.
Na mjinga na mwenye deni. Kuna vile kaliwekwa hiyo mpaka katukula akili kwa nini mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vile aliweka hiyo sentensi ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ikatuchemsha mbongo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kumaanisha na hiyo nikaishika kiroho na kikawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikisikia nimeridhika, nina faida ingine gani ya kuendelea kutafuta? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu anasema mwenye hana deni duniani ni mjinga. Na ni ukweli, spiritually ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu tunajua ulimwengu wa rohoni sisi ni wadeni wa Kristo.
Amen.
Kila kuchao tunatubu, tunatafuta haki. Kwa sababu tunasikia sisi ni wadeni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha tunayaishi sisi leo, jana uliomba chumvi. Hata kwa kibanda, wacha nichukue hii pilipili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani hana deni hapa? Bwana Yesu asifiwe. Wacha nichukue hii pilipili tu. Unaona yani kama useless thing. Wewe unafikiri muuzaji kwenda Gikomba kuleta pilipili ni wewe ukuje kuchukua bure? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu wa kawaida anunua nyanya, nimebeba pilipili. Umebebaje?
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye alinunua.
Amenunua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu anakuangalia tu anaona wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu umedharau kazi yake. Hata kama ni ya sumuni. Hakulala saa 7 aliiendea wapi?
Town huko.
Marikiti. Akainunua na sumuni, akuja akuuzie na shilingi. Na wewe unamwambia tu hivi vitu vyote nimenunua pilipili tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So mimi naweza kusema ya kwamba tuishi kama watu tunajielewa.
Amen.
Sisi ni wadeni wa Kristo.
Amen.
Kwa sababu ukiwa mdeni utang'ang'ana kulipa deni.
Amen.
Lakini ukiwa mtu umetoshereka na sheria za Bwana na injili ya Bwana na kukanywa na Mwenyezi Mungu na kutenda mambo, yani kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe. Si utakuwa umejidanganya mwenyewe. Na ndio maana Paulo akasema anayedhani ameweza ajiadhari sana. Kwa hivyo wacha nimalizie kwa kitabu cha Ayubu 42 verse 1 and 2. Kitabu cha Ayubu. Biblia inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana, ninajua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaoweza kuzuilika ama unaowezekana kuzuilika.
Amen.
Amen. Kitabu cha Ayubu.
Amen.
Ninajua ya kuwa utaweza kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaoweza kuzuilika. Amen. Yobu aliishi akijua hivyo. Ama Biblia yako inasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumeshika hilo neno. Huyu ni Yobu, mtu aliteseka sana. Aliambia Mungu, Alimjibu Bwana, ninajua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote.
Ndio.
Waweza kunibariki, waweza kuondoa baraka, waweza kunipa uzima, waweza kuniondolea uzima.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wachanga kujidai na kuonya, wachanga kujidai.
Dai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachanga kupigana na neno la Bwana, wachanga kupigana na ukweli.
Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anajua anaweza kukupea nguvu leo, na kesho hiyo nguvu unajirikia nayo ikaangushwa chini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yobu aliishi akijua, ninajua ya kuwa una uwezo wa kufanya mambo yote, yawe mema, yawe mabaya, yawe mazuri, yawe magumu, najua Bwana una uwezo.
Yote. Hey. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Kwa hivyo nataka ujue leo kuna uwezo wa kufanikishwa kwako na kuna uwezo wa kutofanikishwa kwako.
Amen. Kwangu.
Na shida ni kwamba ile safari ikikamilika, Bwana Yesu asifiwe, utakuwa katika usemi mgani?
Amen. Hey.
Utakuwa katika kunung'unika kama Habakuku?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama utakuwa mtu wa aina gani?
Hey.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Unitangu.